Na mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo tuyokia tathmini yale yote yanaendelea kwenye anga za kimichezo hususan hapa ndani. Tunajua wekundu wa Msimbazi Simba wana kibarua dhidi ya Singida Black Star na mambo mengi yanaendelea sana. Niko na baba mzazi wa afisa habari wa Young Africans MZEE Kamwe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, alaikum.
Kwema.
Kwema, habari ya somo?
Ah, namshukuru Mungu.
Ndio.
Inapanda baba?
Ah, kwa nini sipande bwana? Ninapanda.
Leo chungu cha ngapi?
Siku sina kumbukumbu lakini sijui 18 leo. Sina kumbukumbu sababu mimi nafungaga mpaka niambiwe tayari.
Ah, pako mie tayari.
Mpaka niambiwe tayari.
Masuala ya mwezi hayo.
Ah, ukihesabu unakuwa mvivu.
Tuanze hapa Simba Sport Club kwa siku za hivi karibuni, mara baada ya kupata sare dhidi ya Young Africans, washabiki wa Simba Sport Club wameonekana kuwa na morali ya hali ya juu. Kuna sakata likatokea juu ya ule mchezo, maana kuna vitendo viliendelea, tukaona issue ya Suleiman Mwalimu kupigwa banning na kutozwa faini, banning ya michezo mitatu na kutozwa faini ya fedha kiasi kadhaa hivi. Ila afisa habari wa Young Africans Jumamosi alituita waandishi wa habari na kuzungumzia hilo, akasema wenyewe kama Young Africans hawajaridhishwa kwa nini Suleiman Mwalimu apigwe faini ya michezo mitatu, hususan watu wakiwa wanafanya makosa kama hayo kuanzia michezo mitano.
Ah, kama ameitisha, mimi najua Suleiman Mwalimu amepatiwa adhabu. Hiyo nafahamu, sababu sio kitu cha kuficha. Lakini wanatakiwa watu wajue ni kanuni gani imetumika. Labda kwa kuwa Selemani Mwalimu ndo mara yake ya kwanza kufanya kosa kama lile, wakaona wasimhukumu sana. Lakini wengine waliopewa adhabu kubwa waangalie wameshafanya makosa kwa kurudia mara ngapi. Hiyo pia na nini Inaangaliwa.
Inaangaliwa.
Sasa kama mtu ameitisha waandishi wa habari akalalamika kwamba kwa nini Selemani Mwalimu amepewa adhabu ndogo, kwa mamlaka ipi? Maana nimesikia kwa mamlaka ipi, kwa kanuni gani?
Kwa kanuni gani?
Sawa, mimi naona kanuni ni kwamba Selemani Mwalimu hajawahi kufanya makosa. Kwa hiyo imekuwa ni kosa lake la kwanza, asipewe adhabu kubwa, akumbushwe kwamba kuna haya makosa adhabu yake ni 1, 2, 3. Alafu pia ile swala limefanywa na wenye mpira wao. Sisi tunaoongozwa hatuna sababu ya kujadili kupita maelezo. Maana umeona kuna mijadala ya Selemani Mwalimu, kuna mijadala ya marefa kufungiwa, kwa nini ukafungiwa miezi 3, kwa nini ukafungiwa miezi 6, lakini hakuna mjadala wa kwamba goli la Simba lirudishwe.
Huo mjadala haupo.
Huo mjadala wa goli la Simba lirudishwe hakuna. Lakini kuna hayo mengine yanayohojiwa. Hiyo mimi naona ni huluka klabu. Ni huluka yao. Kupenda kujaji kila kitu.
Wamekuwa wana uchochezi.
Kupenda kuhoji kila kitu. Kupenda kuonekana kwamba wapo. Sawa? Sasa kwa kuwa tayari wanapenda kuonekana kama wapo, huwezi kumkataza mtu kuonekana kwamba hayupo. Unamkataza, ulazima huwezi kumwambia mtu usiwepo wakati mtu ana hamu ya kuwepo. Waswahili wanasemaga mjini mtu analetwa lakini ya nini harudishwi. Kwa hiyo wana haki ya kuhoji, ni klabu yao ndio imeamua. Hata siwezi kuhoji zaidi mambo aliyofanya wao.
Na pia wenyewe vile vile wakaenda mbali wakasema wataandika barua nyingi haswa kwa bodi ya ligi. Kama hili swala kama wamelivalia njuga hivi baba.
Watu wanongwa ni wanongwa tu. Watu wanongwa ni wanongwa. Kwa hiyo hata ufanye vipi nongwa haziwezi kuisha. Kwa hiyo mimi bado jibu langu larudi pale pale. Tuwaache na maamuzi yao, sababu wangekuwa wameishtaki Simba tungekuwa na la kuongea. Lakini kwa kuwa wanalalamika na TFF watajuana wenyewe. Siku TFF akitoka hadharani naona majibu yao, basi itakuwa ndo solution.
Na baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club wengi wakawa wanaigusia ile tukio la Ibrahim Bacca na Ali Msengi kwenye mchezo uliochezwa pale KMC, Young Africans akiwa nyumbani na akashinda kwa idadi ya mabao 5. Lile tukio watu wengi sana wakawa wanalingamua kama Ibrahim Bacca angestahili kupata adhabu. Pengine wewe kwa jicho lako na lile tukio jinsi ulivyoliona.
Unajua Waswahili wanasema nyani haoni kundule. Sawa eh? Anaona kundu la mwenzake. Si umeelewa eh?
Na.
Kwa hiyo ukiyajadili sana mambo ya mpira wa sasa hivi, mpira wa vijana, mambo ni mengi sana. Kwa hiyo mimi naona ili suala tuwaache wenyewe, watapambana wenyewe na bodi yao na TFF yao. Majibu atakayopatiwa ndio tutakaoleta. Sisi tumekubali adhabu. Kafungiwa mechi 3 tushakubali. Tumepigwa faini zaidi ya milioni 22 sijui na 5 limefika 22.
22.
Umesikia watu tumelalamika?
Hapana.
Marefu wamefungiwa miezi 3, miezi 6. Umesikia watu wamelalamika? Huo ndio wanaume. Huo ndio wanaume, kukubali makosa bila shuruti.
Na mchezo dhidi ya Singida Black Star, mchezo ambao Simba Sport Club wanautazama kwa ukaribu sana, huku mashabiki wa Simba wengi wakiwa wanajua ule mchezo au kuna viashiria vya upande wa pili kuingiza mkono kwenye ule mchezo baba.
Mtu anayefikiria ule mchezo mara mbili mbili atakuwa anajitafutia njia ya pressure. Sisi tumejiandaa kwa mpambano. Pale hakuna mswalie mtume. Wale mechi iliyokwisha walikuwa wanapambana na bwana wao. Sasa hivi wanapambana na mwanaume mwenzao. Unaelewa eh? Mwanzo walikuwa wanapambana na bwana wao. Sasa hivi wanapambana na mwanaume mwenzao. Kwa hiyo mimi na imani kwamba mechi ya Simba na Singida ni mechi dume. Ni mechi yenye starehe. Ni mechi itakayoleta ushindani. Ni mechi itakayoonyesha kwamba ni nani bora kuliko mwingine. Unajua hivi vitu, japo mashabiki wa timu yangu wanajaribu kulalamika kuona kwamba upande mmoja unapishwa ili upate ushindi kiurahisi. Mimi binafsi nafurahi.
Wenyewe wapate ushindi kiurahisi.
Mimi mwenyewe nafurahi.
Kwa nini baba?
Nafurahi kwa nini? Sisi tunakomazwa. 90% ya tunachopata si uwanjani ni kwa jasho na damu. Lakini wenzetu 70% hadi 75% wanayopata uwanjani huwa inakuwaga na mushkeli. Kila mtu anahoji. Hasa ule mushkeli wao tukiendaga huko kwa wanaume wenzetu huko, anajulikana mtoto wa kiume ni nani na mwanaume ni nani.
Ni nani?
Umeelewa eh? Tukienda huko kwa wanaume wenzetu, mtoto wa kiume anaonekana na mwanaume anaonekana.
Anaonekana.
Lakini tukiwa hapa mtoto wa kiume anaonekana kama ndio mwanaume. Kwa hiyo mi naomba tupambane. Mechi ya Singida ni kupambana, na hakuna mechi ambayo tumepata mporomoko. Mechi zote tunapambana.
Na pia vile vile kiungo wao Khalid Aucho atakuwepo ndani ya ule mchezo. Manake walimsimamisha ila kabla mchezo wa Yanga siku mbili wakamsamehe. Kwa hiyo inaonyesha mchezo wa tarehe 11 atakuwa yuko ndani.
Ni haki yake. Si mchezaji wa Singida. Si walimfungia kwa wanavyojua wao. Si wamemfungulia kwa wanavyojua wao. Ni haki yao kumtumia au kutokumtumia. Hivi kweli tunakaa kabisa tunajadili, tunapata mshtuko kwa ajili ya Khalid Aucho huyo. Tunashtuka kabisa kwamba ni kwa nini kuna ukakasi kidogo kwa Simba iliyoko uwanjani iliyoko sasa hivi.
Kwa kuna ukakasi kidogo.
Hata sisi akili tutakuwa mbovu. Hata sisi akili tutakuwa mbovu. Wamchezeshe.
Acheze tu.
Si mchezaji wao. Hey, ana haki acheze. Tutajua na dakika 90 ndio zitakuwa mwamuzi. Yeah.
Na pia tuliangalizie hili mara baada ya jana mchezo kutamatika wa CRDB Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Yanga alipata ushindi wa bao 7-1. Kauli ambayo iliyosema na afisa habari Ali Shaban Kamwe alisema kuwa hichi kipigo kilikuwa tumekiandaa kule Zanzibar, wasingefanya mambo yao yale ya kufanya fanya vitu ingewashukia hii. Ile kauli ilisikia na wewe ukaipokeaje?
Ile ni kauli za kiwana michezo, ni kauli za kiutani, japo zina ukakasi, lakini mimi hazinikeri, sababu kama mtu ameshajitangaza kwamba ni bingwa, yeye ndio mwenyekiti wa wasimangaji. Kwa hiyo sio yeye amejitoa kwenye usemaji kwamba ni mwenyekiti wa wasimangaji.
Sio wasemaji.
Sasa kama ni mwenyekiti wa wasimangaji, kila anachokiona lazima atafute njia ya kusimanga. Kwa hiyo kwa kuwa ameona ndio njia ya kusimanga, sawa, inamtosha. Lakini kuna vitu vingine mwanaume hutakiwi kuviongea, hutakiwi kuviongea.
Kuviongea.
Lakini kwa kuwa analazimisha kuviongea, acha waviongee.
Na Depu kapiga hat-trick.
Jana hey, sio wamemsajili kwa ajili ya kucheza.
Jana alipiga hat-trick Depu.
Hiyo mimi sioni kama kuna kero. Wamemsajili kwa ajili ya kucheza. Amepiga hadi tiki na nani? Na Polisi Tanzania.
Na Polisi.
Alipiga hadi tiki na Simba?
Pana.
Ameshapiga hadi tiki kwenye ligi kuu? Sasa amepiga na Polisi. Labda ndio mwanzo wa kujitengeneza. Ni mchezaji wao, ana haki ya kucheza, ana haki ya kufunga vile anavyotaka. Sisi Simba tunachotaka tushinde mechi zetu. Sisi unajua sisi Simba ni wanaume, hatuna mambo ya kiajabu ajabu. Sisi ni wanaume.
Mambo ya basha.
Sisi ni wanaume. Sisi sijasema mambo ya basha, nimesema hatuna mambo ya kiajabu ajabu. Sisi ni wanaume, tunakwenda kiwanaume. Watu ambao ni watoto wa kiume ndio wanaoongeaga ovyo. Kitu kidogo wameongea, Kitu kidogo wameongea, wanaitwa watoto wa kiume. Lakini wanaume waga hawaongei sana, wanaongea kwa vitendo. Unajua hata baba nyumbani akiwa na hela unamjua, na akiwa na hela pia unamjua. Tofauti ni kwamba akiwa na hela atafurahi, akiwa na hela atacheka kiasi, lakini akiwa na hela atakuwa ni mnyonge. Lakini mtoto yeye saa yote anacheka, saa yote anaongea, maana anachoangalia ni bora ale, haangalii kinakujaje chakula. Hicho kinachokuja ndio akila akifurahi ni kucheka tu. Kwa hiyo watoto tuache waongee. Sisi wanaume wenye nyumba acha tufanye kazi.
Baba, tumalize na hili. Kweli Okello amepigwa Yanga?
Siwezi kujua kwa sababu
Kwa namna uchezaji wake, namna ulivyomwona.
hakuna mchezaji anaingia kwenye mfumo direct. Unaweza ukasema leo amepigwa, kesho akawa mzuri, ukakosa cha kuongea. Mimi nasema apewe muda.
Apewe?
Apewe muda. Lakini mchezaji mzuri ambaye watu hawakukosea kumtafuta zaidi ya misimu miwili hadi mitatu hata nadia nayo. Sema amekuja kukutana na mfumo dume. Unajua ligi ya Tanzania watu wanaiona ni nyepesi, lakini ligi ya Tanzania ni moja ya ligi ngumu. Kwa hiyo inatakiwa achukue muda kuweza kuadapt na wenzake.
Shukrani.
Asante sana.